Kwa sababu kama si hao masajenti, mimi sasa ningekuwa marehemu. Hiyo ndio kitu inafaa pia mdiscuss. Kama ningekuwa mochari, mngekuwa mnaongea nini?
Niliona mic yako.
Kwa sababu Mr. Speaker ama Mr. Sam, huwezi kuwa na kiongozi ambaye anapanga kuu mwenyewe alafu anageuza anasema kuna watu wengine wanapanga kuu. Hiyo ni ngumu. Mr. Sam, hii bunge yetu tunajua na tuko na historia mahali imetoka na tumesukuma. Na mimi niliingia kwa group ya WhatsApp.
Okay, kesho muende.
Hii maneno ilianza hapa.
Ah,
Wale ambao wako kwa group ya WhatsApp ya Jacaranda wako na voice zile niliweka pale. Hakuna mahali nilitusi Jakom, hakuna mahali nilitishia Jakom. Mimi niliongelea uongozi, nikasema wakati alikuwa anataka, alikuwa anasema atakuwa transparent, kila kitu itafanyika sawa. Amepata kuna vitu zina haziendi sawa.
Ulimleta bunge. Huyu anasema umeleta pesa kwa bunge.
So Mr. Sam, mimi ile kitu nitaongea venye CS amesema.
Huyu Scarlett.
CS umeongea mzuri sana, na mimi nakubaliana na wewe kwa maongezi yako, na hata wewe kuna voice ulituma na pia mimi nikatuma, but sikutuma kwa ubaya.
Hello. Yeah. Donji ichung' e tokwa kae, donji ichung' e tokwa ka.
Nisema wewe ni best yangu, naongeanga na wewe na umenisaidia advice mingi.
Wantie kar media.
Mimi kama Nuru Okanga, Mr. Sam, hii bunge ya Jacaranda, wakati tumekuwa pale,
Kwani live imeisha?
Yenye ameongelea watu wa Mutembei.
wakati tumekuwa pale kwa polisi, tumeelezwa mzuri venye pesa ilitoka, wakatumia nani huyu kijana mfupi Dev, wakamtumia 200,000 kwa simu yake.
Serena.
Hiyo pesa ikaanza kusupply kusupply kusupply, Jaomo akampatia 20, sijui mwingine 20, sijui tena Jaomo akarudi wakachukua mbili kwake.
Kula kazi.
But ile pesa ambayo ilitoka huko ya Shakahola si yenye imeleta hii maneno. Pesa yenye imeleta maneno ni ya huku chini yenye Mr. CS anaeleza mzuri ya kwamba walienda kusimamisha kazi kwa sababu ya pesa ya ground. So mimi kwa maoni yangu kama Nuru Okanga nilisema na nitarudia kusema hapa ya kwamba chini ya uongozi ya Jakom mimi si ambassador, na hata mwenyewe aliprove akasema nani alinichagua. Kusema ukweli hakuna mtu alinichagua ambassador. So mimi nilisema chini ya uongozi wa Jakom hii damu yake imebaki, wacha aendelee, ikiisha ile serikali itaingia, itakuwa tayari kuwa ambassador hapo. Lakini kwa saa hii mimi kama Nuru Okanga, kwa sababu kuna pia wale masajenti wa resign, pia mimi niliresign, sitaki mambo ya ambassador.
Na venye nani ameweka ikafanyika ilikuwa 700 watching.
Lakini kwa mipango ingine ya bunge
Hii ya nini Wakikuyu
ikitokea, mimi kama Nuru Okanga, kama venye umesema mambo ya timu, nimeorganize tarehe 1 next year tunaenda kucheza Kisumu ile ya Tanzania Siaya.
nyinyi ndo Wakikuyu, si nyinyi mnafaa kuwa ina Mutembee ni sijui nani anaitwa.
Kwa hivyo nangojea simu Orengo aniambie go ahead, tuanze kumobilize pesa, tupange venye tutachukua basi kutoka hapa tuende huko, ile pia tutapewa itakuwa benefit ya mwisho.
Angalia Mutembei iliisha kitambo.
Mahali imeleta shida, mandugu zangu, tuelezane ukweli bila kufichana.
Moja.
Kitu yenye imeleta shida CS Nuru Okanga apigwe ama avunjwe miguu. Jaomo aliniambia ile 200, ile 100,000 yenye nilisema nitaleta kwa bunge, nikipata hiyo pesa twende Greenspan nimpee cash. Mimi nikamwambia mimi kama Nuru Okanga, mimi sitakuita kwa hoteli nikupee pesa, nitaita Kalivo, niite speaker na niite watu wote wa bunge la mwananchi niande pesa kwao. Akaniambia utajua mimi ni kiongozi pale na mimi ndio kusema. So yangu ni mimi nasema hivi, Mr. Jakom ako na kifua kabisa, anajipiga kifua kidogo, ukiongea anasema wewe utakimbia, wewe utafanyiwa hivi.
Lakini si tulikuwa wa kampuni yake. Kampuni ya Mutembei tulikuwa hapo. So tulijua si issue.
Venye Omosha amesema hapa, Mr. Jakom alianza mzuri, lakini alikuja akaingiwa na kifua ingine, akaona yeye ndio kusema.
Saa moja iko karibu Hakuna new unless angeoa kila mtu mwenye ako hapo ni nini.
Ukimwambia kitu asikii. Hata mimi ni ambassador, lakini kiita Jakom nimwambia, aniambia waje hiyo puzi yako bwana, nini unaniongelesha? So hii bunge lazima tukue na protocol, Mr.
Nyi mtolewe mkuje watu wengine wapi?
Speaker. Kando na hiyo, Jaomo alisema hapa jana, aliuliza kijana mwingine hapa, alimuuliza wewe ulinichagua, ulinipigia kura, nilichukua.
Nyi ndo nini? Main switch.
Kumaanisha hakuna mtu alimpigia kura. So inafaa tuweke protocol kwa hii bunge, Mr. Speaker, isije ikasemekana uongozi ya Jahomo ikitoka mwingine tena akuje na rungu.
Oh.
Tunajua kupiga kura sisi wenyewe, hawa raia wale watu makandidate wajitokeze wauze sera, siku ya kura ifike, tuchaguane kwa roho safi.
Azini nini stima ilikuwa inatengeneza kwa jase iko nayo.
Hii mambo ya watu kwenda mahali wanachukua rungu wanaingia nayo kwa kiwanja, alafu anakuwa kwa uongozi.
Eh, ama mtembee.
Uongozi haichukuliwi na rungu. Uongozi ni watu wanakuchagua wenyewe. Venye Mr. Speaker, ile ilikuwa wakati nilikuwa na kampeni, wakati nilikuwa nataka hii kiti ya president, hata huyu ilikuwa kwa ballot, nikalipa pesa yangu yote, nikafanya kila kitu na nikaoshwa.
Yaani Mtembei amekuwa melive. Kamera wajua
Na mimi sikusikia vibaya na sijai simama na sina interest na hii bunge president.
hii ingine Mutembei ashaiangalia zuri tu wa kwake anaangalia venye unaendelea.
Mwisho, hii kiti ya president, Mr. Speaker, unapeana mtu mwenye ako na connection.
Si niliona alichange jina.
Mr.
Kubadilisha, hebu tuone hiyo channel ya Seti kama ni kweli alibadilisha jina.
yule ambaye alikuwa deputy wangu Nick, kusema ukweli, Mr.
Hebu
Sam, Nick alikuwa kiongozi.
wewe nijaona ningile channel chake.
Unajua hawa watu pia wanaangalianga venye unaongea kwa media.
Sina.
Wewe unakuja kwa media umeweka kifua mbele, unasema sisi kama tumeongea Jacaranda, usipofanya utakimbia. Unaombea vijana kazi na kifua. Nick angekuja kwa media aongee kama kiongozi, na mimi nimesha realize masomo ni kitu ya maana.
Hapo! Hey! Bilionea, bilionea.
Education, Mr. Sam, education is very important. Unajua mtu msomi yule ambaye amekula kitabu anapoingia mahali kuongea, watu wanajuanga tu huyu ni msomi. Hata mimi siku hizi naongea kama msomi kidogo.
Ndio, ndio.
Unakuwa na hekima ya kuongea na umeacha vijana wa bunge hapa, na hapa hakuna mtu alikuwa amepanga kuu jana. Ile plani ilikuwa tu ati Nuru alikataa kumpea pesa apigwe avunjwe miguu.
0.0
Asi
Ukishanivunja miguu next ni nini?
x0.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea mimi niko moja ama niko Kenyatta, hata Jao mwenyewe sasa angekuwa tu bado ako ndani.
Hii ingine ndio Edipito bullet.
So Mr. Sam na viongozi wote masajenti wale wako kwa hii bunge na wale wasichana wetu wanauzanga hapa Karegaria, lazima tujue hii bunge si shamba ya mtu.
Hii
Hii Jacaranda si shamba ya mtu. Jacaranda ni kiwanja Okanga alikuja na ataiwacha aende nyumbani.
hii inajaribu hii.
Sasa utawacha hii Jacaranda uende nyumbani.
Kwani mmedilete Ingine tunasafisha leo.
Onani pia Jahomo atawacha aende nyumbani. Kuna baadhi ya watu wamechukua hii kiwanja kuwe yao, ya kwamba Okanga akikutana na kiongozi fulani akimkatia mkate yake, Okanga alete kwa bunge.
Mmetoa za siasa ama? Tunasafisha zenye Anataka kuanza kutoa zile za Kwa nini?
Wewe ukienda mahali ukichukua pesa kwa ground haupei Okanga,
Alitumiwa warning
unapea bibi yako.
lakini yangu nataka itakuwa aje?
Ama ni
Si pia mimi nipate pesa kwa njia yangu yenye najua na nikule polepole, venye watu wanakulanga pesa yao polepole.
Alichukua ya mtu. Amechukua ya huyu na alikuwa huku.
Ile pesa ya Shakahola watu waligawana pesa.
Ama ni hao wanakutumia?
Mimi speaker ndiye alinitumia 500 usiku saa 2, kama amenipigia simu kuniuliza umepata kitu?
Ulikuwa hakukuwa ile ya kwanza na hii ya juzi ulikuwa ni jana.
Hapana, ndiye akaniwekea 500, lakini pesa iligawanwa saa 4 mchana. So Mr. Sam, we kama ulikuwa nini wa CJ, wewe kama CJ wa hii bunge lazima uweke protocol ya bunge.
Kama mwingine ameandikiwa Facebook ana blow, lakini tunajua kenye anaendelezaga.
Tunaangalia mahali kuna kitu mzuri, na lazima makateli venye wameanza kuonyesha nia ya mapema tublock hapo mbele. Tunaangalia sababu mimi nakuhakikishia kuna pesa inakuja mingi sana. Juzi Chifu alikuwa hapa akapeana 10,000 ya bunge, ulikula ngapi? Wewe ulipewa ngapi?
Alipewa nani?
Anataka bibi na hayuko strong kusimama, anasimamisha kweli.
Jahomo alipewa 10,000 ya bunge.
Kwa hivyo tunamulisha.
Mimi naongea nikiwa na confidence. Niliambiwa wakati niliuliza pale ule patron, nikamuuliza sasa niaje, akaniambia mimi nimepata president, nimempea 10,000 enda akubali.
Mjukuu ndo amekuja. Mjukuu enda hapo uonekane upige ukimbizwe mbio. Leo Titan umekuwa Titan.
Wewe ulipewa ngapi? Isiwe wakati wa pesa watu wanakula peke yao.
Acha niseme
Ikitokea kuu tunachukua vijana walipe so waumize mtu. Namalizia kwa kusema ya kwamba mimi kama Nuru Okanga, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Mmoja nini wakiwa na tenda wakae rada.
mimi kwa uongozi ya Jahomo nimeinua mikono juu.
Mtu hawezi nipanga KUNIUWA nikule naye kwa sahani moja. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani.
Sadi Nuru.
Tumesameheana kule polisi, na mimi siwezi jua ile kitu itanifanyikia kesho. Mumwambie Nuru Okanga amesema uongozi yake. Mimi siko na sitaki tena president ya bunge. Ile akili yangu inafanya na kula, wacha tutumie hiyo. Mimi nisaidie hapa vijana 1 2 3, namna hii namna hii, connection kidogo, tusaidiane. Hivyo ndio mimi naweza omba. Kando na kuwa na ambassador, mimi nitatumia tu akili yangu kidogo kusaidia vijana hapa kidogo kidogo, kusonga mbele. Uongozi ya bunge mimi.